Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Queen Darleen pamoja na Tiffah, watu ambao wameshagoma kuonana kabisa sababu ya ung'eng'e.
Mtu na shangazi yake. Itakuwa wale nitakiwa waende kumsalimia. Si unajua yule ni mzazi. Bado hata 40 hivi, 40 imeshafika kweli?
Bado.
Bado hajamtoa maanake hata mtoto. Sasa aweza akatembea kwenda kule kuwaona wakati mtoto mwenyewe hajatoka nje. Kwa hiyo inabidi wasubiri 40, ataenda wenyewe waende kumsalimia.
Au ameshaenda lakini hawajaposti video sababu ya ung'eng'e.
Wale Wasafi Mfago na dogo ndugu yangu, hata kama amefeli kwenye ung'eng'e lazima posti kwamba Zari alikuwa kwangu, nini alikuwa tunakula burudani, vitu kama vile. Kwa maana yake hawajaenda, mimi nahisi.
Hajaenda.
Hawajaenda.
Sasa leo bwana, tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni, sio ilikuwa jana, au sio?
Jana ndugu yangu na mambo mengi sana. Matukio yanakuwa nabebanisha. Ni siku ya jana jamani.
Yeah, siku ya jana bwana, Diamond pamoja na mtoto wake Tiffah waliweza kutusanua kupitia akaunti ya Instagram ya Diamond kwamba kuna ngoma mpya ambayo inaenda kutoka hivi karibuni inaitwa Staki, na Tiffah akaonekana ndo anayesimamia kitikio, anasema Staki.
Hivi karibuni. Yeah. Ndo anaingia. Staki.
Kwa hiyo sasa watu wengi kwa kweli baada ya kuona vile, kila mmoja aliongea lake. Tulimwona Juma Lokole, tukamwona Mama Dangote, Diamond mwenyewe na watu kadha wa kadha, kila mmoja alidondosha lake kuhusiana na Diamond kumpeleka mtoto wake studio na kuweza kutoa naye ngoma kabla kurudi South Africa.
Yep.
Sasa Queen Darleen yeye bwana alikuwa bado hajawahi kumposti Tiffah toka aje, au sio?
Kweli. Ya, kutoka ingie Bongo.
Ya toka ingie Bongo alikuwa hajawahi bado kumposti, ila tu asema kuna siku moja hivi alimgusia Zari, lakini naye hakumposti.
Kabisa. Ya. Akumposti Zari, alimposti mmeamkaje?
Lakini alisema vipi wanga, mna hali gani huko? Unaona? Sasa Tiffah na huyu Queen Darleen kamposti Tiffah bwana, au Tiffah kapostiwa na Queen Darleen shangazi yake akiwa pale studio.
Ya. Shangazi yake huyo.
Alafu Queen Darleen akaja akaandika kwamba kufatana fatana sikujui unijui sitaki.
Kwa maana yake ni ngoma hiyo. Inawezekana ndo mstari.
Wewe ndio umeshaisikia?
Wewe ndo umeshaisikia sile familia. Kwa hiyo inabidi kila mtu anakutana arushiwe, vipi ni kali au turekebishe sehemu gani? Wewe wapi tuongeze?
Unajua tena huyu ni msanii, kwa hiyo lazima aisikie.
Naye ni msanii kidogo lazima asikilize kwamba vipi hapo Queen Darleen, vipi una wazo gani, tuongeze au tupunguze? Au imetosha kabisa. Kwa hiyo anatoa na yeye anatoa maoni yake sema kweli bana hapo imetosha au bado ongeza.
So anasema kwamba kufuatana fatana sikujui unijui sitaki. Nasema sitaki. Sijui unanielewa? Diamond Platnumz sitaki. Anasema kwamba malizana nao na mimi ni wadoni.
Ni wadoni? Ni wadonye.
Kumbe sio doni, ni wadonye. Anasema kwamba malizana nao na mimi ni wadonye.
Kwamba wale watu ambao wanaonifatafata, wanakuongea ongea, hunijui sikujui, sitaki. Nasema sitaki. Shangazi mtu kaandika mstari hiyo, huenda inaweza ndo ujumbe au kaongeza tu na maneno yake akitumia hashtag ya staki.
Sasa baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba da, hilo goma mbona kama naandaliwa Harmonize, maana kazidi kushoboka.
Hilo goma kwa sababu watu wameunganisha hizo mistari stari hizo ambazo kaziandika shangazi mtu na kitu afu kinachoimbwa kwamba staki, wakahisi kwamba hii itakuwa ni ujumbe kwenda kwa Harmonize.
Na kitu ambacho kinaimbwa staki.
Atakuwa Harmonize ndo analengwa zaidi kwa sababu yeye amezidi shobo, anakuwa anawataja nini anafanyaje na waimba.
Amezidi kushoboka.
Sasa ni huwa Diamond huwa amjibu kwa kumuimba kwenye mstari, yupo kimya. Sasa huenda sasa hivi anaweza kamua kukiachia kukinukisha. Huenda
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ashawaambia ukome jaa. Hayo majungu ya nini sasa? Anasema kwamba hayo majungu na undugu wa kulazimishana sitaki.
ni hatari. Nahisi naiona mbali ngoma hii.
Kwamba ashawaambia uko
Inawezekana ni uko umejaa.
hayo majungu na undugu wa kulazimishana.
Hayo wa kulazimishana hashtag sitaki. Itakuwa ni ngoma ya hatari. Ndio kwa kuna vijembe vya kutosha. Baba na mama, baba na mwana wakashirikiana kutupiga vijembe. Mara nini nini sitaki.
Kwa sasa kwamba mbona huwa hawamshughuliki, kwamba hawashughuliki na Dylan jamani?
Mnanifuatilia?
Kwamba hiyo familia mbona huwa Wako busy na watoto wengine lakini sio Dylan.
Wako busy na watoto wengine.
Hayo majibu anayo mwenye familia.
Mwenye familia, baba mwenyewe mhusika.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, kuna mtu ameenda kuprint t-shirt imeandikwa sitaki. Anasema kwamba haki vile wabongo hatuna gadogo.
Mapema sana.
Jana nilikutana na bajaji imeandikwa sitaki bwana.
Watu mapema sana. Watu wako fast mno. Wewe kushangaa kitu kina trend sasa hivi, kitu kina trend mtaani bado ngoma haijatoka. Je, ngoma ikitoka sitakuwa ni hatari?
Huyu hapa anasema kwamba ndugu yangu, hiyo ni fursa. Ningekuwa na mtaji ningetembelea hii nyota ise. Sitaki Fred Vunjabei.
Kwa ngano kwa Fred Vunjabei akatengeneza matisheti ya kutosha, afu akaanza kuuza. Sitaki.
Kwa sababu kwamba I love you Tiffah. Kwa sababu kwamba sauti ya Mama Dangote kabisa. Kwa sababu kwamba kwani imekuwaje? Kuna mwingine anasema kwamba anti Mama Bakris kashaongea. Kwa sababu kwamba hapo anatia mate tupu. Na mapengo yake sasa hayo.
Kwamba Tiffah anatia mic. Kwa sababu unajua ana mapengo.
Kwa mtu akiwa na mapengo hivi anatoka tu mate.
Kwa juu. Mate yanakuwa yanatoka tu kama kawaida.
Serious?
Kwa hiyo ukiwa unaongea na mtu ambaye ana mapengo, kidogo unaweza kujihadhari, unakuwa una kinga kinga hata mkono nini usoni mate asikufikie. Waga mate yajizuie yanapita tu.
Kwa kumbe meno yanazuia pia mate kutoka.
Yanasaidia mate yasitoke ya.
Kwa sasa kwamba hivi Queen mtoto ananyonya saa ngapi sasa?
Watu kwa maana yake mtoto ananyonya masaa 24.
Hataki kuposti.
Yaani itakiwa muone tu ananyonya muda wote.
Hataki kuposti.
Jamani, tunapangiana maisha.
Huyu hapa anasema kwamba alafu hiyo dada anasema kwamba alafu hiyo mistari dada mbona ina suffocate. Anasema kwamba Inani suffocate.
Inani suffocate.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba like father like daughter. Kuna sasa kwamba kama wewe yani. Kwa sasa kwamba our next big thing star girl. Anasema kwamba daddy's little princess.
Familia nzima ni wasanii, shangazi mtu msanii. Ile familia mzee Abdul ni wa moto.
Utakuja ushangae siku moja unaambiwa Mama Dangote naye shagawahi kuingia
Asha kuimba, asha kurekodi ngoma. Sasa kama mzee Abdul waga ni mzee mmoja ambaye alikuwa na nyota yake.
Mzee Abdul yeye ni msanii.
Ni msanii, yani baba ni msanii, watoto ni wasanii, wote kwa familia nzima wale ni wasanii. Kwa kikapu unaweza kujadili ngoma, vipi mzee tufanye ngoma, tufanye collab la familia. Mama Dangote anaingiza verse, anaingiza na yeye hata vocal yake pale na kwa bonge la ngoma.
Huyu mwingine anasema kwamba sitaki, nataka tu Baba D. Kwa sababu kwamba bado anti uingize vocal yako hapo. Kashaua ti kashaua huku. Kunaweza kwamba hii itakuwa bonge moja la song hatari, sitaki.
Watu wanataka wanaisubiri kwa hamu.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba kumfuatafuata hataki, kumsema sema hataki. Nimesikia hiyo.
Mmesikia? Kwamba kumsema sema Tiffah staki, kumsema baba staki.
Mwingine anasema kwamba waandishi wa habari Tiffah anasema hataki.
Kumsema sema Tiffah na mamake wote hataki.
Sasa kwamba hey, kurudi South Africa hataki tena. Queen Darleen, Diamond, Zari the Boss Lady. Fanyeni jambo. Eti kurudi South Africa hataki.
Hataki.
Huyo mwingine anasema kwamba kwani hii dunia ni yetu basi.
Tunapita.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.